Tuko na Roger Simba. Roger, nakwaje mzee?
Mambo shwari Kama kawaida.
Kama kaa. Bana, hongereni, mmeingia kwenye hatua ya nusu fainali ya club ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Nyinyi kama Simba nini ambacho mnajisifia nacho?
Kwanza mnasema congratulations kwa wachezaji na benchi la ufundi. Kufika hatua ya klabu bingwa ni mechi ambazo ni ngumu sana. Tumeanza vibaya kwenye klabu bingwa, mechi mbili tumepigwa nje nje ndani, baadaye watu wakabadilika, tukapata ushindi kufuzu kwa kwenda hatua ya robo finali. Si haba, ni hatua nzuri, ni hatua ambayo imani Simba ndio ilikuwa inahitaji na sio huko tu kwenda mpaka hatua ya nusu finali.
Simba kuingia nusu fainali, kuingia robo fainali makundi imekuwa ni kawaida yao. Ingawa mlianza vibaya. Bado mna target na mnaona timu yenu inaweza kufika nusu fainali ambayo ni target yenu.
Huu mpira una mambo mengi. Kama watu wakikaa chini wakitulia kujipanga vizuri, ina maana Simba inaweza kufika hatua ya nusu finali. Na lengo la Simba ya msimu huu kwenda hatua ya nusu finali. Tumeanza vibaya leo, watu wengi walijua Simba itafeli katika hatua ya chini. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akawa kwa hapa tukapambana mpaka kufika hatua ya nusu finali. Mimi nasemaje? Malengo yetu ya pale pale kufika ya hatua ya nusu finali, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda Simba inafika hatua ya nusu finali.
Tumeona jana Young Africans wamepata alama 3 bila TP Mazembe kuwafunga nje ndani, rekodi ambayo haijawahi kutokea kwa ukanda, kwa upande wetu Tanzania. Yanga wameweka rekodi hiyo. Una nini la kuwaambia wananchi?
Kwangu mimi wamejitahidi, wamefanya vizuri kumfunga nje ndani. Kama alivyosema mzee wangu TP Mazembe sio TP Mazembe ile ya miaka nyuma ya kina Mpuchu, unakumbuka ya kina Mpuchu ile? Ile ndio ilikuwa TP Mazembe ile pale Simba anapiga nyumbani hapo. Unakumbuka eh? Nyumbani na away. Ile ndio ilikuwa TP Mazembe ile pale. Lakini na imani kwa Yanga kajitahidi sababu kushinda nyumbani na ugenini, kajitahidi kuna hatua ya robo finali. Inshallah unajua kama Makave alivyoongea mama yetu Mama Samia, anataka timu zifanye vizuri, zishinde, na kutoka na ile ahadi yake bendera ya Tanzania ipepee. Mimi na imani kila mmoja akipambana katika sehemu yake, timu za mwaka huu zitafika mbali sana.
Yanga kwa taarifa ya CAF ndio timu ambayo ina perform vizuri ikiwa nyumbani, ikiwa na ugenini. Hiyo unawapa nafasi ya kwamba wanaweza wakafanya vizuri kwa maana ya kuingia kwenye hatua ya nusu finali au finali
Mimi nimeangalia kombe la shirikisho, timu zote nimeziangalia, ambazo hizo zote nimeziangalia. Kwa mimi kwa upeo wangu haraka haraka, Yanga kama Yanga anatulia vizuri vizuri, yani anatulia vizuri, Yanga anaweza akawa bingwa.
kwa shirikisho.
Kama anatulia vizuri, sababu nimeangalia wote ambao waliobakia, Yanga hawezi kama mtu akamzuia Yanga. Yanga wa timu nzuri safari hii. Timu yao nzuri, uwanjani wanapambana, wako vizuri. Na maana lazima pia na sisi pia viongozi wetu wawe na wivu kwa hilo. Lazima msimu unaokuja, msimu ujao, hiyo timu hiyo nzuri, tupambane tuone tufike mbali. Lakini kwa mimi kwa kuangalia kwa haraka haraka, Yanga anaweza akachukua akitumia vizuri lakini.
Ushindi wao Yanga wanauhamishia kwenye dabi ya Kariakoo. Wanasema wako tayari kucheza na Simba wakati wote, wanaona muda kama uendi vile, wanamtamani.
Ile dabi, mzee wangu, dabi haitabiriki. Kuna kipindi Simba ilikuwa na timu nzuri sana kama unakumbuka. Yanga ilikuwa na timu mbovu sana, lakini baada game 2-2 mara hivyo hivyo bila bila. Ile ni dabi. Dabi ni mechi ambazo ni mechi ambayo ni ngumu. Mtu ambaye mzuri unamwona anashinda, kumbe asishinde. Kwa hiyo mimi naamini ifike tu wakati, ikifika muda wake tupambane tuone nani ambaye atakayeshinda. Lakini mimi naamini kwa timu yangu sio kama na timu mbaya sana, hamna, timu yangu iko poa, iko vizuri, lolote linaweza likatokea.
Watu wanamtamani Onyango.
Watu wengi wanambeza sana kutokana na game ya juzi. Hamna mistake zipo kwenye mpira jamani, lazima washabiki waelewe. Ile mistake tu kumshika mtu kwenye box, bahati mbaya imetokea jamaa, kwa penalty wakatufunga. Kwa mimi naamini ni jambo la kawaida. Kwa hiyo toka juzi game ina raja kila sehemu Onyango, kila mtaani ukienda kwenye mitandao huku wanamuonea yeye tu. Lakini sasa hamna, alipambana kadri ya uwezo wake, imetokea mistake mbaya, ndio hivyo, jambo la kawaida tu, waelewe hivyo.
Ndio maana Yanga wanataka hii mistake ifanywe kwa Musonda.
We, mtu aling'atwa na nyoka mara moja, mara pili hawezi kung'atwa na nyoka. Hii bahati mbaya. Mimi naamini ndio maana sasa hivi kwenye mechi ya dabi wasichukulie rahisi sana. Dabi ni mechi ngumu. Huyo Onyango yuko pale katikati, atapambana pale, tutangato ataviza zaidi.
Una nini la kuambia mashabiki wenzako wa Simba?
Wasio na shaka, na timu nzuri, timu bora, waje tu uwanjani kwa wingi.
Bana Roger, niseme asante.
Shukrani sana.